Asimame atuombee dua ya nchi, ya kumwombea rais, ya kumwombea serikali, kuombea uchaguzi umalizike na upite kwa salama na amani. Lakini na wale wote ambao waliokuwa nje wanaotuhamasisha, Mwenyezi Mungu awafunge midomo, tusizunguke zunguke. Kuna watu wale ikifika tarehe 29 Watanzania na waambieni, we mbona umekaa huko Ulaya, ungerudi hapa Tanzania tushirikiane na sisi. Wewe unakula kuku kwa mrija Ulaya, unahamasisha watoto wa Kitanzania waingie barabarani. Kuambiwa changanya na za kwako. Ndio leo agenda ya Mtume Muhammad hapa katika maulidi yetu. Watanzania msiburuzwe. Kuna watu wamekaa Ulaya wanawahesabia magari ya wenzao waliokuwa huku. Yule uane na gari ya bilioni 1, yule uane na gari. Uislamu unaruhusu mtu kuwa na gari hata ya trilioni 1, sallallahu ala Muhammad, muda wa kuwa kaipata kwa njia ya halali. Gari ya bilioni 1, watu wanamiliki maeneo huko angani. Sasa ni lazima Watanzania tuwe na discipline, tuwe na nidhamu, wasitokee watu wakatuingiza mkenge. Tunashuhudia wenzetu huko majirani, Mwenyezi Mungu anawaonyesha wamechonga sana, Mwenyezi Mungu anawarudia wao wenyewe. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairu almakirin, wanafanya vitimbi na Mwenyezi Mungu anawafanyia vitimbi, vinawarudia wao wenyewe. Tanzania ni kisiwa cha amani na itaendelea kubakia ni kisiwa nini? Cha amani. Tarehe 29 tunapiga kura kila kwa mgombea anayemkusudia, anayemtaka, kama ambavyo mashehe wetu wametueleza hapa. Ukichagua mzoga, basi elewa baada ya miaka 5 unakula nini? Unakula mzoga. Kwa ilivyo, huu ndio ujumbe wetu wa maulidi mwaka huu, amani na utulivu ndani ya uchaguzi mkuu.
Ambacho kinawapata wanawake ni udhalilishaji ndani ya mitandao. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, mwenye kuona uovu.
Unafanyika uzuie kwa mkono wake, akishindwa kwa ulimi, akishindwa achukie. Hatupendi kuona kina mama wanadhalilishwa, hatupendi kuona kina mama wanadhalilishwa. Serikali itumie nguvu zake kuzuia udhalilishaji, kuzuia udhalilishaji kwa akina mama katika sura kama ile ambayo anayoieleza. Lakini pia JUWAKITA ndani ya mkoa wa Pwani imetoa madiwani ambao wanakwenda kugombea mheshimiwa ndani ya Kibiti na wilaya nyingine kama kule Mkuranga, lakini pia Kibiti, JUWAKITA mkoa wa Pwani tumetoa mgombea wa ubunge, mhasibu wa mkoa wa Pwani Bi Amina Mkumba anakwenda kugombea ubunge katika chama fulani, na katika dua itakayofanywa hapa na shekhe wetu mwishoni, basi katika kuwaombea wagombea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe wagombea waliokuwa wema, basi tuwatilie ubani wagombea wale ambao kila mtu ambaye anaona ni mwema aweze kupata nafasi hiyo, kama alivyosema Sheikh Maulid Mapande hapa. Hii ni kuonesha kwamba kazi yetu tuliyokuwa tunahamasisha Waislamu, kachukueni fomu, Waislamu mkagombee, Waislamu hatutakiwi kuwa maamuma, hatutakiwi kuwa nyuma Waislamu, na sisi tuna nafasi ya kuongoza, tuna nafasi ya kuomba kura, kupigiwa kura. Tusibakie nyuma katika chaguzi mbalimbali. Ule udaruweshi kwamba sisi kazi yetu kuswali na kufunga na kwenda kuijimaka, mengine wayafanye wengine, intaha salahiyatuhu, muda wake umefanyeje? Umeexpire. Sallallahu ala Muhammad. Kwa ilivyo, tunawatakia kila la kheri wale tuliowahimiza, Mwenyezi Mungu awashike mkono na watangulie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi kile cha shekhe wa mkoa mzee wangu marhum Sheikh Mudhhir bin Said Lipambila, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, na mimi nikiwa ni msaidizi wake mpaka Mwenyezi Mungu alipomkhiari baraza la ulama kupitia mufti katika uteuzi wa mashekhe wa mikoa, na mimi nikateuliwa katika safu yangu ambayo kuna baraza la mashekhe na mwenyekiti Alhaji Masasa na timu yake, Tukakaa na wazee wetu tukasema basi tuwe na sisi na maulidi yetu ya mkoa. Kiufupi hii ndio kama mnazi mmoja wetu. Sallu ala Muhammad. Baadhi ya wilaya walikuwa wanahitaji tufanye kama World Cup, lakini nikawaambia hapana, maulidi za wilaya zitakuwepo kwa siku mnazozipanga na mimi nitakuja, lakini hapa ndiyo mnazi mmoja wetu, na hili ndio tamko la shekhe wa mkoa, qudhiya al-amru alladhi fihi. Sawa jamani, mashekhe wa wilaya, ehe, hii ndio mnazi mmoja yetu hapa. Maulidi za wilaya ziendelee na sisi tutakuja, lakini hapa ndio kituo chetu, kwa sababu hapa ndio makao makuu ya nini, ya mkoa.